Mechi iliyoamua ushindi hatua ya makundi kombe la dunia. Mwandaaji ni Deogratias Festo, anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ, na mimi ni Mariam Poli Super Hustler. Hii ilikuwa ni katika kombe la dunia mwaka 1950, mechi ya Uruguay dhidi ya Brazili, mechi ambayo iliamua mshindi hatua ya makundi. Baada ya kuona harakati za wanamapinduzi wawili wasaidizi wa Ernesto Che Guevara, mwanamama Haydée Tamara maarufu kama Tania the Guerilla. Mwanamama huyu ni Mjerumani mzaliwa wa Argentina ambaye pia alikuwa raia wa nchi hiyo, pamoja na Simon Cuba Sarabia maarufu kama Will, raia wa Bolivia, na namna harakati zao zilivyofikia tamati mwaka 1967 kule nchini Bolivia. Leo tunarudi tena Amerika ya Kusini, lakini ni nyuma miaka 17 kabla ya tukio lile la akina Che Guevara nchini Bolivia mwaka 1967. Tunaenda kuzungumzia tukio la mwaka 1950, lakini hatuendi kuzungumzia harakati za Che Guevara na washirika wake, bali tunaenda mpaka nchini Brazil na kuzungumzia fainali ya kukata na shoka la kombe la dunia la FIFA kati ya Brazil na Uruguay iliyofanyika mwaka huo katika uwanja wa Maracana. Leo tunaenda kuzungumzia kwa kirefu pambano lenyewe na namna lilivyokuwa na matumaini makubwa kwa Selecao kuwa mabingwa wapya wa kombe la dunia. Makosa ya kujiamini kupita kiasi kama hayo walikuja kuyarudia tena mwaka 2014 wakati kombe la dunia la FIFA liliporudi tena katika nchi ile kubwa kule Amerika ya Kusini, nchi iliyotawaliwa na wakoloni wa Kireno, Brazili. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo juu kuwa mechi kati ya Uruguay na Brazili ilikuwa ni mechi ya kuamua fainali katika hatua ya makundi katika kombe la dunia la FIFA mwaka 1950. Mechi hiyo ilichezwa katika dimba la Estadio do Maracana katika mji mkuu wa Brazili wa wakati huo, Rio de Janeiro, mnamo tarehe 16 Juni mwaka 1950. Tofauti na fainali nyingine za kombe la dunia, bingwa wa mwaka 1950 alipatikana kutoka katika hatua ya makundi kwa timu nne za mwisho kucheza kwa muundo wa pande zote badala ya hatua ya mtuano, huku Brazili ikiwa pointi moja mbele ya Uruguay. Kuelekea mechi hiyo, Uruguay ilihitaji kushinda, wakati Brazili walichohitaji tu wao ni kuepuka kipigo ili watangazwe mabingwa wa dunia. Brazili ilipata uongozi wa mchezo wa muda mfupi tu baada ya mapumziko kwa goli lililofungwa na Friaca, lakini Juan Alberto aliisawazishia Uruguay katikati ya kipindi cha pili. Alcides Ghiggia alifunga bao la ushindi zikiwa zimebakia dakika chache mechi kumalizika, aliyopelekea kuwa mojawapo ya matokeo ya kusikitisha sana katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu na kupelekea jina la Maracanazo au Maracanako lilotafsiriwa kama balaa la Maracana likichukua uwanja wa Maracana na kuwa kifupisho cha mechi hiyo. Mechi hiyo ilikuwa ni ya pili kwa mechi ya fainali kuzikutanisha timu mbili kutoka Amerika ya Kusini, ambapo ya kwanza ikiwa mwaka 1930 na ilikuwa fainali kati ya Uruguay na Argentina, ambayo nayo Uruguay ilichukua ubingwa. Ghiggia alikuwa mchezaji wa mwisho wa mechi hiyo ambaye alikuwa amebakia hai. Alifariki tarehe 15 mwezi wa 7 2015. Alifariki akiwa na umri wa miaka 88 na alizaliwa tarehe 22 Disemba 1926. Mwandaaji ni Deogratias Festo anayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ, na mimi ni Mariam Pole Super Hustler.